Naitwa kwa jina la Mioba Kano Msaba Mtuembya Gedeon, chef de secteur wa Tanganyika. Ninapenda kutoa tangazo hili kwa raia wote wa sekta ya Tanganyika ya kwamba mwaka huu tutatumika na tutafanya jitihada zote kuleta amani ndani ya sekta yetu ya Tanganyika, pia kuleta maendeleo ya kudumu katika sekta yetu ya Tanganyika. Ninatoa rambirambi kwa vijana wetu ambao wanajulisha sana na mambo isiyowezekana, wajitie kwenye mstari wa kutumika ili sekta yetu ipate maendeleo kikamilifu.
Mtazamaji wa BTV, karibu kwenye makala ya The Future ambayo inaletwa nami Kimano Mapendezo moja kwa moja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu Kusini, tarafani Fizi, mjini Mboko, ndani ya sekta Tanganyika. Bila shaka moja kwa moja unaweza kutafuta kwenye YouTube, Facebook na TikTok, unabonyeza moja kwa moja unatufuata. Leo katika The Future niko naye mgeni wetu rasmi ambaye si mwingine anaitwa Generali Mayele. Bila shaka unamfahamu na leo utajua marefu kumuhusu yeye na ni malengo gani ilimfanya akaingia kijeshi na kuweza kutetea jamii. Kwa leo anajiita mzalendo wa kweli, na vile vile moja kwa moja tutaenda kusikia maswali. Mheshimiwa, jambo.
Jambo,
Majina yako tafadhali, watazamaji wapate kukufahamu vizuri majina yako halisi.
majina yangu ni Mayele Wilonja Rashidi Kanyama Kaloko Fulusi Kabambi.
Kanyama Kadogo Fulushi Kabambi. Bila shaka tulitamani kujua ulianza au tujue kwanza tarehe yako ya kuzaliwa. Tarehe yako ya kuzaliwa, ulizaliwa tarehe ngapi na mji gani ndio ulizaliwa?
Mimi nilizaliwa tarehe 20 mwezi ya 10 1959.
1959. Wapi pale?
Nilizaliwa Kabare huku yulu mu groupement ya Balala Sidi.
Ya Balala Seed.
Okay.
Watu wanajua makao makuu yako, chimbuko lako ni Lusambo. Ulipatikanaje Lusambo?
Kupatikana Lusambo unayua ni sektere yote ni moya. Nilizaliwa mu groupement ya Balala Side. Wazee wakahama mpaka kufikia pale Lusambo, mji wenye kuitwa jina Kitundu pale yule ya Lusambo. Na ndio tukakomalia pale.
Leo uko mwanajeshi mzalendo wa kweli, ulianza vipi? Uchungu ulikuingia namna gani mpaka ukawa mwanajeshi, na ulianza mwaka gani?
Uchungu ni kawaida, mtu anatayarishiwa na Mungu, sio we mwanadamu. Uchungu wa inji wakati wa 96, wakati wa Laurent Kabila nakuya, tulisikia Kabila nakuya na wavamizi wa Nyarwanda kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Uganda, Somali na kadhalika. Mimi nilikuwa wa kwanza kumpinga mzee Kabila Laurent na nikaunda kikundi cha jeshi kuanzia Kigongo mpaka hapa Mboko mpaka Lweba kule, na nikapigana na ile vikosi vyenyewe Kabila alileta AFDL.
Ile kikundi ilikuwa inaitwaje? Ndio kikundi yako
AFDL ndio ilikuwa na mzee Kabila, ilikuwa inaitwa Maimai ile wakati,
ilikuwa inaitwaje? Maima. Ndio.
ndio
Ukaendeleaje?
nikaendelea mpaka nilipinga wale watu sibaone macho yangu jini wavamizi wenyewe wanatoka nchi za kigeni. Lakini wakati mzee Laurent Kabila alifika hapa Mboko, akahutubia raia yote ya Mboko, munipatie njia, mie ndio nakuya kuwakomboa, nakuya na hawa ni wageni, lakini watarudi kumakwao. Raia ikamsikia na wakatutumia mahabari pale Sebele. Mimi ndio nilikuwa nafunga furo ya Sebele pale.
Ulikuwa na nani na nani? Maana huwezi waza kazi peke yako, ulikuwa na
Nilikuwa na vijana wa mingi walisha kufa, wakaikungu Amuri, wanani wa Rashidi Bulicho, Wengine wakaenda nani Tanzania kule kukimbia, na wengine wakaitwa pale wa Mukuna Bebe, ndio wa viongozi nilikuwa nao pale Sebele.
wale wakubwa wakubwa. Wa Laurent Desire Kabila.
Waraisi nao wakatawanyika, wenyewe walienda Tanzania wakaenda. Mie sikukubali, nikaingia ubwali tena mpaka Swima, nikapanda Mpoli mpaka Lulambo.
Baada ya hapo kisha apres Laurent Desire Kabila kuwa rais, mliendelea kuishi namna gani?
Tuliendelea kuishi wakati sasa wavamizi ile wakati ya nani RCD ikatokea. RCD kutokea wakaanza piganisha Kabila. Kabila yeye peka akatupatia mwangaza, hawa ni wavamizi wa kukamata mipanga, wa kukamata mikuki, wa kukamata majembe, tupiganisha hawa wavamizi wenyewe wanakuwa vamia Kongo. Sie wote tukafungua masikio. Na pale pale nikaambatana na mzee Dunia Lwendama. Jina Dunia kwa leo alikuwa angali Dunia tu Lwendama.
Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Kananda Fizi.
Mkaonana wapi?
Tulikuwa tunaonana tu kutuma madelegation kutembea na miguu. Mimi natuma mtu kwenye iko anafika anatembea kama ni juma mzima anatembea na miguu anafika kwenye kwa Dunia Lwendama. Mkurudia tena kama ni juma mzima anakuya na miguu anafika kwenye kwa Mayele Wilonja. Tukaendelea vile tu mpaka wakati nijiamua mwezi ya kenda, ile wakati ya le 2 août bo ikawa mwezi wa 9 sasa mwezi wa kenda nikajiamulia kupanda Mpole Lulambo. Na ndio sasa tukaenda jenga foro ya Lulambo, nikajenga foro ya Lulambo. Ye Dunia Kananda pale. Tukaanza wasiliana naye pale. Yeye akawa kiongozi wetu mkuu sana wa kukamata zoni tatu, Mwenga, Uvira, Fizi. Na sisi tukamtii sawa vile kiongozi.
Yeye Dunia.
General Dunia tukamtii sawa vile kiongozi, na mpaka Kabila mzee akamnome akawa Colonel Fulu na ye na Kayumba, na ndio grade mbili zilianza si kupata ile magrade mbili. Dunia akakomande nani mzuri sana, akawa na brigadi 7. Brigadi ya Mayele, brigadi ya Nguvu, brigadi ya Kalunda, brigadi ya Ngomanya Kilembwe, brigadi ya Nguvu Mtambala, brigadi ya Nakabaka Uvira na brigadi ya Kayamba. Tukaendelea mpaka na kazi mpaka gizi tulifikiria kwenda nani serikali ya Kongo kwenda kusansite ye kijana nani Kabila mdogo alishakuwa kumadaraka, banaua Laurent Kabila, na ile ndio ikabidi tu tuingie mu serikali ya Kabila kijana, lakini tulitangulia kuwa batu ya Kabila mzee mwenyewe.
Kwa mujibu wa gazeti mbalimbali wanasema kwamba labda watu hawajakujua kwamba wewe ni wa mkoa gani, ni wa mkoa gani, wa ukoo gani, la Wafuleru, Wavira, Washi, Wabembe. Labda watu wangejua, kisha ndio niulize hili swali ambalo nataka kuuliza.
Kama niko mtu wa mkoa gani?
Huko Mbembe, huko Mfuliru, huko Mvira, huko Mushi, hata
Mimi niko Mbembe.
Mbembe. Mbembe ndo kawaida yake, tuseme mashariki nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sio tu kwa Wabembe na Washi na Wafuliru ambao wote wana malengo ya uzalendo, wanagombanisha kabila moja tu.
Ndiyo.
Hiyo kabila inatoka Rwanda ikaja kufanya uvamizi. Nilifika hadi Kinshasa katika kazi zangu tu za pita pita. Nilifika pale, kuna baadhi ya watu wanatoka Kongo Brazza wanaishi kule bila bugdha yoyote, wanaishi bila tatizo, lakini kabila wa Rwanda mahali pote ndani ya Kongo inasumbuliwa sana na baadhi ya wazalendo. Walipatikanaje hapo Minembwe? Unaweza kutuambia namna walivyopatikana Minembwe na Bibogobogo, walikuja kujaje mpaka leo hawajaondoka
Historia ya Banyarwanda kuingia Mkongo, nadhani ilikuwa siazaliwa, inaweza kajue ba chef de coutumier ndio wanaweza wakayue historia ya Banyarwanda. Mimi siwezi yua. Naenda yua historia ya Banyarwanda kwa sababu kujiinua Kujiinua kwabo kupiganisha Wakongomani.
kwao?
Abo sasa wanajiinua, abo ndio banyanganye inji ya Bakongomani. Ile ndio upumbavu yenyewe walifanya, ndio kila mtu akaelewa, kumbe Mnyarwanda ni mgeni. Sasa we mgeni mwenye huko mwinji ya watu, huko unapiganisha tena benye inji yabo, watoke mwinji yabo. Na pale sisi wote ndio tulifungula masikio kufuatana na historia ya wale bakubwa ba mbele, sawa vile batu bami ba asili. Juu bami ba asili ndio wanayua gisi wale Banyarwanda walikuyaka. Lakini tunakuya ona sasa hali yao yenyewe wanajitundika na kuanza kutupiganisha, tukaona kweli hapa watu ni bageni, sio ba benye nchi yetu.
Mlikabiliana vipi na RCD mpaka kuifikisha mwisho?
Nasema
Mlikabiliana vipi na RCD? Mligombana nayo vipi na mlifikisha mwisho namna gani? Nyinyi kama wazalendo.
sie tulipigana na RCD kweli. Mie ndo Mayele walikuwa wanaita Mayele Fizi. Nilikuwa na brigadi ya kuanza Makobola mpaka Lweba. Na nilikuwa nikifunga hii nani Makobola, hapana adui mwenye atapita. Nilipika jeshi ya Rwanda ya Kagame mpaka histoire. Bakaanza pita mumai mule kwenda Baraka Fizi. Nikafunga mai, nikabapiga mumai mpaka kushusha madawa na vingine vyote mpaka hapo Swima. Bakaanza kuingilia mugezi ya Burundi mpaka kushuka Baraka kule. Juu nilikuwa napigana, nilikuwa nafunga barabara hapa na bakosesha amani.
Ukawachapa kweli kweli.
Kabachapa, mimi sitaogopa, nilibachapaka. Na siwe mwenye alichapa Wanyarwanda kunishindia.
Siku zinakuwa nyingi. Ulikuwa bado kijana. Hivi tena wakija utaweza kupigana nao tena?
Ningali nguvu za kupigana. Kupigana ni akili, kupigana ni roho. Kwanza wazee ndio wanapiganaka. Bapiganaji kabisa ni wazee.
Unamjua Makanika?
Makanika tulikuwa naye Kinshasa, ule Makanika ule ku Centre Supérieur, mimi na tulikuwa naye bloke moya. Makanika namuelewa bien. Lakini kwa sasa simiue, ni adui sasa wa Kongo.
Anakufahamu vizuri.
Ananijua bien, ukimuuliza Mayele atakwambia tulikuwa na Mayele mu bloke ya Kinshasa. Tulisoma naye ku Centre Supérieur Kinshasa.
Kwa leo nguvu zako ziko vipi kwa ajili ya kupambana naye? Maana yeye naye haji kama mgeni na anajifanya kama mwananchi ambaye anajirevolte na kuweka naye uzalendo wake ambao unasumbua sana. Sasa vipi na ile kundi inaitwa Wagumino? Na kama baadhi ya watu wanatoka kama kigozi cha maragi kinapanda bei huku chini kwa sababu wakulima wa maragi walifurushwa na yeye Makanika. Watu wote wako hapa chini. Unazungumzia nini kuhusu hilo swala?
Unajua wana journaliste, nguvu ni raia. Hakuna kenye kushindia raia. Raia ya Kongo iko nyuma ya wazalendo. Pengine ule mzalendo mwenye kuvuyavuya na mwenye kupenda kupotesha kweli ya raia. Lakini nguvu ni raia. Hata niko na majembe, niko na mikuki, niko na miti, nitampiganisha kwa sababu ni mgeni na ataondoka tu.
Hapa nyuma nyuma tulisikia kwamba ulienda Kinshasa, umejiunga na jeshi. Baada ya miaka kidogo tu Mayele yuko tena, anakuwa tena porini, anarudi. Na sio kwa mara ya kwanza tu, mara nyingine unaenda unarudi. Nini ambayo unaendaka kuona kule yenye haikufurahisha kisha unarudi?
Tena ndakaona kule ni kile kenye nitangulia kukwambia. Wakati ya Laurent Kabila kufa, madaraka ikakamata Kabila Joseph. Wamajimaji walisumbuka na walisumbuliwa sana. Mimi Mayele sawa vile kenye nilikwambia, mtangulizi mpambanaji wa kwanza msekteri ya Tanganyika. Nilitafutiwa na wale wa RCD na mpaka wakafika kwa Kabila Joseph. Batu wasipate madaraka, walitusumbua, walituua, walifanya nini? Na mpaka mule mu FARDC ikatawanywa mule. Unaona ile wakati hawa ba mtetezi wanani ba ya kutumba banakuya piga banarudilia Uvira. Mie nilitaka uwawa, walinifunga makamba. Ndio wakati natoka Kamina mimi. Natoka Kamina, general alishakuwa marehemu Drefe Kaimi. Anakuwa nikamata, hapana, wewe ukale pale tunakuyua wewe uko mzalendo wa kweli Na tutakuwa na wewe pamoja kupiganisha adui mwenye anakuja. Pale pale mie Mboko lisha kamatiwa, nikimbilie niende Uvira kwa serikali. Naenda ingia mumtego. Mwenyewe alikuwa wanaita pale TD wa nani wa pale wa General Safari pale alikuwa pale nani Uvira. Nikaingia kumakamba. Nilirudilia kukisu. Nilivumilia. Kuvumilia ile haikubarizisha. Nikaenda deklare pesa zangu mimi, nilikuwa napokea franga. Mimi sawa colonel full mu serikali imwe FARDC. Lakini franga ilinyang'anywa ikapewa mtu mwingine mwenye kwa nazikula kule kuna ni ku province ya Bakongo kule. Na mie niko mwenye ile pesa. Nikadeklare vile wapi avikuruzisha. Safari ya kwanza nienda Mpoli kuhusu Masunzu, niko pale ku sekteri ya Kabulambo pale. Masunzu anakamata wale wote wa kolonel wa Mai Mai anabafunga. Mimi nikaponyoka nikakimbia. Ndio turu ya kwanza mimi kwenda Mpoli. Mwenye alinishusha kutoka Mpoli ni Gouverneur Kishambo, Marcel Kishambo. Nikakuya jiunga na serikali. Nikabebwa mpaka Kamina wapi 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 wapi. Nikarudia. Hii safari ya pili tena nikafuatililiwa kufungwa Uvira, wakaenda nizingira mpaka nyumba yangu mu 2020. Kuzingira nyumba niliponyokaka mzidirisha ule drefe ule majoro mwenye alikuwa pale kuna ku sekteri ya Uvira. Na ndio mwanzo nikaponyoka, ndio safari ya mwisho kwenda Mpoli. Nikaona watu wataniua. Juu bananiogopa na wanajua uzalendo wangu, mimi ni mzalendo wa kweli. Sikulake rushwa, sikopere na adui, mie tu naikala msimamo pamoja na raia kujenga nchi yetu ya Kongo.
Endelea kutufuata vyema kupitia akaunti yetu ya YouTube, Facebook na TikTok. Usikose pia kusambaza kwenye group za kimaendeleo, vile vile zile ambazo mnazipata kwenye social media ambazo zinapatikana popote pale. Kipindi Demand the Future tuko naye General Mayele, mzalendo wa ukweli. Wana mzalendo wa ukweli, tuzungumzie swala sasa la kiusalama. Tangu mwanze na uzalendo mpaka sasa, umepewa confiance, unakuja kuhamasisha watu, baadhi ya wazalendo ambao unawafahamu. Kwa leo ile confiance uliipewa na Coordination Nationale ya kutoka wapi, na ni kikundi gani kilikupatia ile confiance?
Uzalendo niliupewa na Coordination Nationale ya kutoka kwa National Kinshasa. Naweza sema mwenye anasinye makaratasi yangu anaitwa Alexis Mwamba Dunia, na niko na vibali vyenye kuonekana kuna national. Na kama waliniamini kunituma nikusanyishe watoto wa mikoa tatu ama wa zoni tatu, zoni ya Fizi, Uvira, Mwenga. Wale wananiua na wananiaminia, abange nitaja na kunipatia ile mavitation na kibali kuliko kunichunguza, kuliko kuniaminia. Na wakati walinipatia wazifa, niliona ni lazima nitumike. Juu niko mzalendo mwenye kujitoa damu yangu, mwili yangu, sawa vile nilijitoa wakati AFD, na inajitoa kwa kukingia nchi yetu ya Kongo na raia ya Kongo na kulinda raia na mali yake yote.
Asante sana Mayele. Hivi wazalendo na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama mafuta vile na maji, maana hamjapatana kabisa kama vile jinsi inavyotakiwa. Maana wewe ndio unakuja kuhamasisha waende kwenye serikali, na wanasema kwamba force mbili ni kama vile baba aliye ndani ya nyumba na awara anakuja kumfuata mwanamke. Hawezi kupatana hata siku moja kwa uongozi mmoja. Mnajichukulia namna gani hili swala? Kwa maana wazalendo wako na kuna madai kwamba wanaweka prison, wanatoza tozo mbalimbali. Maana katika taarifa ya BTV ambayo ilipita mwezi jana pale, au tuseme kwenye mwanzo wa mwezi, kuna Tulizungumzia kwa sababu kwa ajili ya wazalendo waliotumwa na mtetezi kuja kutoza tozo pale Kenya na kuomba nusu kidogo kidogo kwa wapeshere. Namna gani mnavyofanya hivi vitu kwa kuviweka kwa pamoja na kuvitokomeza moja kwa moja? Mnavifanya namna gani? Je, mtaendelea kuishi kama vile wazalendo tu peke yenu au kuna muungano fulani mnataka kujiunga?
Sawa bwana journalist, pale kuko mambo mawili. Na jambo la kwanza pale naweza sema si hatuna wazalendo wa kupingana na serikali. Si hatuna wazalendo pale kwenye tuko tukabiliana na jeshi la FARDC. Tunayua tuko wazalendo, tuwe pamoja na kusaidiana nguvu na jeshi la taifa. Ile ndio kweli tunaambiliwa. Jeshi la taifa na sie tupiganishe ule mvamizi ni umoya tu kutoka Rwanda M23. Sawa vile inayotendeka Goma pale, unaielewa. Na wazalendo wengine wenye kujitapa wako wazalendo na ndani yao muko uchafu, wale sio wazalendo. So mimi niko hapa Mboko kwa leo. Unajua kuingia hapa nilipata magumu sana. Mwenye anaitwa Asopa pale yulu pale alikuwa alituma basoda yake kwa kunizingira na bakabeba observance wangu. Sababu sikuwa na silaha, nilikuwa bado siyapewa basoda wa FARDC kunichunga. Bakabeba ule observance wangu, bakamtesa, bakampiga, bakamfanya nini. Na alijitapa kama anatumwa na ya kutumba, Yakobo ya kutumba ndio mwenye anamtuma. Lakini mimi nichunguza mwakili yangu, ya kutumba ni mtu mwenye kuwa na ujuzi. Ya kutumba ni mtu mwenye kuwa na maendeleo. Kwa nini anaweza tu maana huyu Asopa akuya nikamate aniuwe? Kama wakiniua banakaribisha ni ile maendeleo ama kuongeza nguvu za shetani. Kwa sababu niko mtu mwenye kutuma na serikali. Na kama serikali ikisikia sasa bananiua hapa, sasa au watawafanyizia anketi gani? Au wataenda wapi? Kwa sababu kufanya ile kitendo. Nilipita mwele magumu. Mpaka leo hapa ule azopanatuma batu ya kubuguza ni mafuta, bako ya kubuguza ni mandagala kule chini ni mabunga. Mie niko hapa ningali na msimamo ya kuonana na bale bashefu bote. Tutoshe neno moya la kuishi na amani. Mie sifate vita na hapo. Nafata vita tuwe pamoja, niwaoneshe nafata nini na ukweli ni nini. Hapana ile yenyewe banaanza haribisha dossier ya bongo aseme Mayele ni M23. Sasa Mayele M23, Mayele ndo alipokea Rais Makobora. Sasa mwe mlikuwa wapi mwe mwenye bana wa M23? Mlikuwa wapi? Mayele ndo anampokea rais. Sasa mnamuita Mayele ni M23. Ile ni tendo la uchafu kusudi tuwababishe mawazo ya raia. Unaona bako na msimamo ya kweli.
Mimi sina la kusema, ila nikuulize tu, walikuwa na tamani ya kukamate, ilikuwa ni kwa sababu ya nini hasa? Wenyewe wanakufikiria we nini? Kama ni M23, kwa nini walitoa ile swali ya M23 na kuja kuchukua? Wewe uliwaza ni nini iliwasumbua na kuwapatia? Kuna jambo fulani waliweza kukupatia wasaidie kisha ukabania peke yako, aidha vipi?
Kenye nilifikiri mwa akili yangu kenye kilibababisha ni ile kusikia mimi natajwa nikamate ile teritwari tatu kusudi nikusanye wale wote ba bazalendo na nibakaze niwapatie moyo moyo, tujenge inji, tumuunge rais mkono, tujenge inji yetu, tukatale male maadui na tupigane na wale maadui mpaka mwisho penye biko wanataka kuharibisha Kongo. Sasa walijikamata kama vile nakuya banyang'anya madaraka kutukujua. Kama hiyo kama mimi ni kilalo naweza wapitisha mbele. Pengine kati yao kunaweza kuya ba general batakuwa ba commandant region na zalendo kule, batakuwa mu chef d'état major ya bazalendo kule, na mimi nabaki nyuma. Pengine niko kilalo yao, lakini kutokuelewa ni magumu ya watu.
Kwa dakika mbili zinabakia, labda unasema kwamba ya kutumbana anajua kwamba uko hapa na vile vile Asopa anajua, ila alikuwa hajapatana nawe.
Kibukila naye mtetezi pengine naye anajua. Waambie katika lugha yenu ya Kibembe unataka kuwaambia nini?
Ninatenda niwine nachwa twi yane yase lumbaka nashikile na ibwao ndayitenda ni mwetu wa kwanza. Ni bandi ele invitation tusangane anu amboko. Twi yane ikao ni ungwe mawazo mabo ba ungwe mawazo mani manatusha. Na bichu bose mana malinga tumasambia muchunge tumaile ule uongozi yetu ya ubanda yatumine hano. Pengine mabo malinga mwana chwa malinga miyenga. Umuchunge na mani pengine tunasamilinga limo limo amuchunge. Tulie ule ubusoshi bwa nduma hano. Na tupate itushamani nchetu zoni ama mietu profesa. Shiki yasona inaba shina ba shina yana mboko banji ndumi na adui wibunda ine ayo sinja ine kusudi nacho nyakebo maarifa ni Linyarwanda.
Ole Mnyalwanda.
Ina bana mwa ine na ebo bana mwana ana Banyarwanda babi. Inde gwe Banyarwanda mbaka tabayunga uli rais wa Kongo. Sasa ula rais Mnyarwanda luno usuku rais ali mupikwa ayana Banyarwanda ba M23. Nora rais akikune mayelani ha. Ura rais waloki anyo Makobola ali Mayele. Sasa Mayele ibe M23 analoki anya rais Makobola. Ina ebo bashiri ba M23 juta baloki anya rais mpaka ba. Pale anena mo mayenga tuyenge wetu. Tuyenge esi tusaidie serikali makala betu wa serikali makala betu. Nola wa unda wazifa wa unda madaraka o patemo itane no serikali. Tamiki uba misu ta ule mtu kupata madaraka ale misu. Bope. Iyo inaba yani inaba wangi bana mbungwa byangine bangwe leo lani chu ibyangine.
Mheshimiwa Mayele, tunakushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru bwana journalist.
Merci.
Okay, merci.
Endelea kutufuata moja kwa moja kupitia Bulumba TV. Asante sana.